Video yako hutaki kustopisha?
Umestopisha? Stopisha, anza upya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أول شيء نقول الحمد لله رب العالمين، لئن شكرتم لأزيدنكم. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, huwa maulana subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Mara nyingi sana watu wanakuwa wananiuliza nini maana jalla jalalu amma nawalu, na alokaa hapa sasa hivi mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, si alim wala si sheikh, lakini khibra wala ujuzi wala experience ya maisha. Umri wangu sasa hivi alhamdulillah ulikuwa ushamalizika 64 sana, miaka 64. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupambe kwa hidayah na istiqama na ikhlas na mwisho mwema, husnul khatima. Na kila tunalolifanya tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, iwe tunamfanyia mwenyewe subhanahu wa ta'ala, hatumfanyii mwingine yeyote. Tusisubiri sifa kwa mwanamme wala kwa mwanamke, wala kuitwa shekhe wala kuitwa alim wala kuitwa wema wenzako mazuri wala unasoma vizuri, bali tutegemee ridha ya Allah, tusubiri radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndio walivyokuwa masahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Ndio maana ikawateremkia shahada kutoka kwa Allah radhiyallahu anhum wa radu an, dhalika liman khashiya rabba. Allah yuko radhi nao, na hii shahada ipo, atakuwa na hofu ya Allah. Kwa hivyo nini maana jalla jalalu amma nawalu? Siku moja kabla sijaenda kufanya muhadhara, alikuwa shekhe wetu, ndugu yetu, mtoto wetu, kipenzi chetu Sheikh Rashid Alshukery, Allah kamjaalia kule Oman channel ya Istiqama, yeye ni masul wa mihadhara ya Kiswahili. Na mimi daima nasema jalla jalalu amma nawalu, jalla jalalu amma nawalu. Kwa hivyo nikamuuliza shekhe anaitwa Sheikh Munir bin Suleiman bin Aziz al-Masruri, nini maana bidhabt? Daima binadamu asioni haya kuuliza. Wakati mwingine nitatoka kwenye njia, watu wanaweza kuuliza masuala yao hapa. Huyu ni shekhe anatoa muhadhara, anapoulizwa suala anaona haya, kwa nini silijui? Kwa hivyo anajibu popote. Unamwonea haya huyu mtu, unamjibu popote, lakini yaumul qiyama utasimamishwa. Saidna Umar radhiyallahu anhu anaulizwa na masahaba, wanakuja watu wanamuuliza Saidna Umar, nini maana hii? Nini maana hii? Anakusanya masahaba radhiyallahu anhum, anawaambia nini mmemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu habari jambo hili? Leo sisi tunakimbilia mbio mbio kujibu ili tuonekane mahodari. La, khatari. Basi Sheikh Munir akanambia maana jalla jalalu amma nawalu, jalla jalalu, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo adhim, yeye ndo mtukufu. Amma nawalu, neema zake zote zimekwenda kwa kila mtu, kwa Muislamu, kwa kafiri, kwa mcha Mungu, kwa Yahudi, kwa Nasran, kwa mulhidun. Mulhidun walikuwa hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Hii ilikuwa muqaddima, hii ilikuwa sasa hivi kwenye huu muhadhara, daqaiq qalila kujiweka tayari kwenye huu muhadhara, kwamba wanotoa na wanosikia tuwe tunamfanyia Allah, tusitake sifa. Nisameheni labda maneno yangu wakati mwingine yalikuwa makali makali, lakini hii ili tuzihifadhi nyoyo zetu. Wanaume, nisameheni dunia nzima, sisi wanaume, baada ya kusema wanaume na mimi mwanamme, sisi wanaume mara nyingi sana tukaona wanawake tunaona raha na tunataka kusifiwa na wanawake.
Na mawaidha yetu tunaweza tukayafanya na waekea heshima mashekhe wote duniani. Kama nilivyosema, umri wangu miaka 64 experience. Rasul sallallahu alaihi wasallam kafa na umri wa miaka 63. Mimi shakrosi sasa hivi ziada mwaka, sijui lini atakuja malakal maut. Tunamuomba Allah asije malakal maut kuchukua roho zetu, isipokuwa Allah yuko radhi na sisi. Nawaambia ndugu zangu, wadogo zangu wanatoa mihadharat, na ninajipa mimi nasiha kwanza, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, wasitushughulishe wanawake wala matajiri wala wenye vyeo, itushughulishe radhi ya Allah, vipi tuipate. Na nyie wanawake msishughulishwe na wanaume, ikushughulisheni radhi ya Allah. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndugu yangu mwanamke, jitahidi uipate ikhlas, na sisi wanaume tujitahidi tupate ikhlas, ikhlas, ikhlas. Innama wama umiru illa liyabudu llah mukhlisina lahu ddin. Allah katuumba na katuamrisha tusimfanyie mtu yoyote amali yetu isipokuwa tumfanyie Allah. Ndio kama tunavyosema nafsi ya binadamu inapenda kusifiwa, na masahaba walikuwa na avoid, wanazikimbia hizi sifa kwa sababu wanajua kusifiwa ni hatari. Rasul sallallahu alaihi wasallam katukataza tusisifiane mbele uso kwa uso. Rasul rubama baadhi ahadith katika Bukhari unaweza ukazikuta radhiyallahu anhu, Muslim radhiyallahu anhum jamia, zile zilikuwa maulama wanasema qadhiya muayyana, jambo lilikuwa special la ule sahabi kufanyiwa vile ili limfanye azidi kuendelea kufanya mambo yale, lakini tabia binadamu asisifiwe. Ukamsifu sana, maana yake kama umeuvunja uti wa mgongo, amali zake zinaweza zikawa habaan manthura. Kama gari leo ikapata accident, unaambiwa chassis imebend. Kama ndugu zetu wanawake hawajui maana chassis, chassis inakaa katikati ya gari, chuma kingumu kama uti wa mgongo huu, unaitwa kwa Kiarabu amud faqri. Chassis ikapinda, unaweza kuikuta gari kwa barabara, lakini unapokuwa unaiendesha inakwenda kama hivi, inakwenda hivi yani. Wewe unaona iko salim, iko barabara, lakini inakwenda upande, ndio maana inafelishwa. Kwa hivyo na huyu mtu atotegemea kusifiwa na binadamu, basi amali zake zitakuwa habaan manthura, na yaumul qiyama hana pahala isipokuwa fi nar khalidina fiha abada. Allah hataki sharik. Ndio maana tunapokwenda alhaji, kabla hatujafanya zile manasik, ushavaa al-ihram, nini tunasema? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ya Allah, tumeitikia wito wako, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya Allah, wewe huna shariki kwenye mulki yako. Innal hamda, wewe ndio unastahiki kushukuriwa, wan ni'mata, hizi neema zote tumezipata kwa sababu yako. Baadaye vile vile unakataa tena la sharika lak, wewe huna shariki kwenye mulki yako. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju almabrur laysa lahu jazaa illa wesh illa aljanna. Alhaji iliyokuwa nadhif safi haina thawabu isipokuwa aljanna, na huko ndo pahala pa kuishi penye raha. Allah tujalie tu watu wa Jannatul Firdaus, amin ya rabbil alamin. Kwa hivyo hizi dakika kalila hizo hizo nilizokuambia dakika 45 tumezikata dakika hizi 9 au 10 kuzungumzia hili jambo la ikhlas, kwamba kila tunalofanya tusitegemee kusifiwa na watu, asituingie shetani. Sisi wanaume watu watuchekee wake zetu, watusifu wake zetu.
Mama zetu, khalo zetu, ammati zetu. Wanawake wengine kawasifuni waume zenu, msisifu mashekh. Nani huyu shekh? Malaika. Malaika ndo haathiriki. Allah kashasema la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hawa malaika hawamuasi Allah na wanafanya amri alizopewa na Allah. Wewe mwanamke unamchekea huyu mwanamume ukafanya naye maskhara, nani huyu? Anaweza akaathirika ukapotea, baada ya kwenda kwa mumeo ukamfuata huyo shekhe. Na nyie na sisi tunatoa mihadhara, tusihadaike. Wewe binadamu, kuchekewa na kufanyiwa na maskhara na wanawake si maharimu wako, moyo wako unaweza ukabadilika. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua, ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarriful qulub sarrif qalbi ala ta'atik, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rasul anamuomba Allah authibitishe moyo wake kwenye haki, kwenye dini. Nani mimi na wewe? Na binadamu anaposikia muhadhara kama huu aseme alhamdulillahi rabbil alamin, nimekumbushwa. Tabia binadamu kusahau, tabia binadamu kununa, tabia binadamu kuhamaki, tabia binadamu kukosa, tabia binadamu kuumwa, tabia binadamu kufa. Alokamilika Allah, alkamal lillah. Ndio maana Allah anatuambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Barakallahu fikum wa fina. Hiyo nukta ya kwanza biidhnillah. Allah atuepushe na riaa, atupe ikhlas kwenye amali zetu. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Nukta ya pili insha Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wanaume na wanawake ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi nasiha najipa mimi kwanza, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, thumma ummati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wadhakkir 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 fa inna dhikra tanfa almu'minin, kumbushaneni. Hivi kukumbushana anapata faida mu'min. Mu'min akakumbushwa asiwe akili yake kama jiwe, asiwe akili yake kama jabali, mkaidi, mgumu, hataki kusikia kitu yeye. Na akawa anazungumza mazungumzo, basi anawafikiria watu wengine. Unaona hayo mawaidha fulani ya fulani ya fulani, sema mawaidha haya yangu mimi, na mimi ninotoa mawaidha haya yangu mimi kwanza, mimi Khalfan. Masahaba radhiyallahu anhum walikuwa kwa nasiha wanasema nini? Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ya Allah, tumesikia, wa ata'na, tutatekeleza, ghufranaka ya Allah, tufutie madhambi yetu, tusameh tusameh. Kwa nini? Rabbana wa ilayka almasir.
Ya Maulana subhanahu wa ta'ala, sisi tunarejea kwako wewe, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi wako wewe na tunarejea kwako. Hawa ndio walikuwa ukala, watu wenye akili, sahaba. Sio leo mtu anasikia nasiha anakuwa kalbi yake, moyo wake unakuwa mgumu, hakiingii kitu. Na tutakuja kwenye mada. Ndio maana katika Surat Al-Hashr anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Allah ndo mwenye kusema hivi. Ingekuwa hadith tungesema labda hadithi dhaif. Allah anasema tungeiteremsha hii Qur'ani kwenye jabali, basi jabali tungeliona lina unyenyekevu, lina unyenyekevu na lina hofu ya Allah, linakatika vipande vipande kwa kumwogopa Allah. Jabali. We binadamu, basi kila unachokisikia unapewa nasiha bado tu mgumu. Allah anasema lingekuwa jabali, lingekuwa imeteremka Qur'ani, jabali tungeliona lina unyenyekevu, lingekuwa linakatika vipande vipande, mutasaddian min khashyati llah, lingekuwa linakatika vipande vipande kwa kumwogopa Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Na hii mifano tunapewa sisi, asa tukarejea, asa tukatubu. Allah tujalie tutubuni, amin. Binadamu umri wake wote ni madrasa. Ile aya tunasoma wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ndio inakuja kwenye mada hii inshallah bimashiatillah. Umri wa binadamu ni madrasa, na madrasa unapata nini? Unapata ilmu. Kwa hivyo ilmu nur, na ujahil dhulumat, ujinga ni kiza. Na kusoma si lazima ujue kuandika. Kuna mtu alikuwa alim kama Rasul? Hakuna, sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa haandiki wala hasomi. Lakini hakuna alim toka ilivyoumbwa dunia hii mpaka itamalizika. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kitu kitaondoka kwenye dunia hii, atubakia ni mwenyewe Maulana subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Kwa hivyo ilmu nur. Na kabla hatujaenda mbele, tutoe mfano huu, ili mifano inatufanya kufahamu. Mifano Sheikh Hishma, mifano inatufanya nini? Tufahamu. Mfano, binadamu yoyote katika sisi kenda zake sasa hivi kwenye msitu, kwenye pori, usiku wa manani, ikawa tutasema 2 o'clock night au saa 8 za usiku, zote nakusudia usiku. Mtu anatumia time ya hii au ile apate kufahamu usiku wa manani. Kaingia kwenye pori, kachoka, taaban. Hu mfano fa'tabiru ya ulil albab, tuzingatie enye watu wenye akili. Kaingia kwenye pori usiku, kiza, haoni na kachoka. Sasa anapapasa hili gogo la mnazi. Kule Oman au Arabuni tunatoa mfano gogo la nini? La mtende. Afrika gogo la mnazi. Kaingia usiku wa manani, anapapasa hivi, haoni kwa sababu, mpaka kaja kahisi, kakamata gogo la mnazi, akaona bora akae, akakaa. Baada ya kukaa, analiona lile gogo lina twist, linacheza. Yeye kaingia kwenye pori, haoni, hana taa, kiza. Kapapasa, akaona pahala pa kukalia ndo hapa. Kalikalia lile, baada ya dakika kalila, lile gogo la mnazi lina twist. Kumbe lile gogo si gogo, yule alikuwa simba.
Au chui. Sheikh Bashir, Sheikh Rashid Alshukery, Sheikh Muhammad na yote, simba atakuja kukubusu kichwa chako au atakuua? Atakuua. Tuusikilize huu mfano. Hatujakaa kufanya filmu ya Kihindi hapa, tunajipa nasiha kwanza mimi, thumma umma bikamiliha. Simba anakuua na kukata kata vipande vipande, kwa sababu umeingia huna nuru kwenye mkono wako. Leo watoto wangu nyote mliokuwa hapa na ndugu zangu, ukawa na kibatari, Unguja kinaitwa kibatari, kila mtoto Unguja anajua, au na kandili, kwa Kiarabu inaitwa kandil, ndio hiyo hiyo, au kandili au tochi au karabai. Umekaa unamulika hivi, unamuona yule simba humwendei, yule chui humwendei, utakata mapande, utakimbia. Huu ndo mfano wa ilmu nur. Ukaona maasi, una nuru kwenye kalbi yako, nura la nur yahdi Allahu linurihi man yasha. Una nuru kwenye kalbi yako, mapenzi ya Allah na mapenzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na unamchukia sheitan. Unamuona yule kule, yale pale maasi aina yote, haina haja sasa kutaja sana maasi aina yote, wewe uyazungumze mwenyewe, utayakimbia. Ukayafuatia utakuwa kama vipi yule simba alimla huyu. Kwa hivyo huyo mtu atuyafuatia maasi atapata dhiki duniani na akhera. Waman a'rada an dhikri, maisha yake yanakuwa ni raha dhanka dhiq, anapata dhiki hapa duniani na akhera. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar yaquluna ya laitana atana Allah wa atana ar-rasula وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبرانا فأضلونا السبيلا. Ana regret, lakini yumo kwenye moto anabiringitia, anabiringitia kwenye moto. Yauma tuqallabu wujuhum fi nar, anasema yaquluna ya laita, ya lait, tungefata amri za Allah na mwendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini tumefata mwendo wa mabwana zetu hawa na leo tumepotea. Yote kwa sababu gani? Hana nuru kwenye kalbi yake, hana mapenzi ya Allah wala mapenzi ya Rasul, ana mapenzi ya sheitan, na Allah katuhadharisha na sheitan, wala tattabi'u khutuwati shaitan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Usifate nyayo za sheitan. Shetani ni mtu mbaya sana. Ndio yale tulizungumza mwanzo, wanaume na wanawake waona hadhar. Asikae we mtoto wangu mwanamke, nakupa nasiha, usikae ukahadaika na mtu yoyote. Mwanamume yoyote anakujia, basi kama anakutaka mwambie aje nyumbani kwenu kwa baba yako na mama yako. Asikae kukwambia twende tukanywe kahawa, asikae anazungumza na wewe kwenye telefoni. Nakupendeni. Na wewe mwanamme usikae ukawafuata wanawake kama hao. Ilmu nur. Sasa tunakuja tunaendelea kwenye ilmu nur. Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya gani iliyomteremkia mwanzo? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na aliposema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Hii tunafundishwa adab na hishma sisi. Usiwe kila kitu najua najua najua, utakuwa hujui. Sema sijui, utajua. Ukasema unajua, hutajua. Hii mifano yote tunafundishwa na walimu toka tulipokuwa Unguja wadogo. Ukawa kila kitu tunachoulizwa najua, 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 basi wewe huna kitu kwa ukijui. Nani wewe? Unateremshwa wahi? La. Kana watu ujue, kana wazee ujue. Nur. Sasa tunakuja kwa mama na baba, zimebakia dakika kalila. Waliokuweko dunia nzima, hawakusudii watu waliokuweko Europe. Twende mfano sasa hivi Zanzibar, Unguja. Nikasema Unguja ndio tulikozaliwa, na kusudia Unguja, Pemba, Tanzania, Uganda, dunia nzima. Lakini mimi sasa hivi nasema Unguja. Mimi ukaniuliza leo Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Alawi, umesoma skuli gani Unguja? Believe me, nyote mliotoka Unguja hamuijui skuli nilosoma mimi. Na mtastaajabu, kuna mmoja aitwa Hamdani kule jamaa yetu. Yupo hapa Hamdan? Hamdan, njoo kidogo kwa shani yako. Watu wanastaajabu, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Watu wanastaajabu, mimi sikai kufanya film, nisameheni. Hii tunafanya sisi practical. Njoo, maana yake naweza kumwita. Njoo huku. Njoo kwa shani yako, simama sasa. Watu mihadhara kama hiyo wanastaajabu, mtu anaweza kuitwa, kwani kuna kitu gani? Rasul sallallahu alaihi wasallam anaita masahaba, itakuwa ya Hamdan kipenzi chetu huyu hapa Hamdan, bibi yake yeye mzaa mama yake, na bibi yake mke wangu mimi mzaa mama yangu, baba mmoja mama mmoja. Nisikize vizuri ndugu yangu, na inshallah namuomba Allah thumma huyu kipenzi chetu Sheikh Rashid akikate kipande kienee duniani kwa sababu ya ilmu tupate sote. Wazee wetu sote, nikakusudia sisi, nimemwita yeye na kusudia sote dunia nzima. Mama yetu na baba yetu, mimi nimesoma skuli ya Darajani, lakini nitakwambia sijasoma skuli ya Darajani kwanza. Nimesoma skuli inaitwa ya Bi Fatma bint Rashid bin Hamid Ghaithia na Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi. Nini manake? Skuli ya mwanzo nilosoma mimi ya mama yangu na baba yangu kabla sijaenda Darajani school. Umesoma skuli gani wewe Sheikh Hamdani? Sema kwa sauti. Haya, kajificheni, jina lingine mimi silijui kwa sababu sisi wazee, lakini kajificheni najua. Kwa hivyo skuli ya mwanzo kabisa ukaulizwa, mtoto wangu unanitizama, skuli ya mwanzo uliosoma ya mama yako na babako, kwenye tumbo la mama yako umeanza kusoma, utastaajabu vipi? Mama anapokuwa mjamzito anatakiwa nini afanye? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman inna ataina Quran, dua. Mtoto anaanza kuathirika kwenye tumbo. Sisi wanaume tuwafundishe wake zetu, na wake wakubali maneno, na wanawake mkoa mnaona waume zenu hawakufundishini, sisi hatukufundishini, tufundisheni sisi. Wako wanawake waliokuwa yeye wamesoma, hawajasoma udogoni, wamefuata ilmu. Kwa hivyo madrasa ya mwanzo mama na baba, sote sisi. Tafadhali Sheikh, tafadhali, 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 anakwenda kufanya khidma inshallah, inshallah. Madrasa ya mwanzo kabisa mama na baba, wa bilwalidaini ihsana, ndio ile aya tulosoma. Nyumbani mama yako kasoma skuli, hajasoma skuli, babako kasoma skuli au hajasoma skuli, wazee wetu wote sisi, jambo la mwanzo kabisa kabla alif ba ta, kabla hujafundishwa A B C D, tumefundishwa nini? Adab, adab. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema adabani rabbi fa ahsan ta'dibi, Allah ndiye alionilea. Tumelelewa na mama zetu na baba zetu sote sisi, malezi alotaka Allah na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ilikuwa nyumbani peke yake madrasa? La, ukatoka nje tu kwenye kizingiti, basi wazee wote watu wazima wale wote unaoita ammi. Sahau kabila. Innama almu'minuna ikhwa waj'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah kajalia hizi kabila fakat kujuana, mtu bora yule mcha Mungu. Tumefundishwa na wazee wetu, kila mtu mzima unamwita ammi, na kila mtu mzima mwanamke khalo. Kwa hivyo nje unafundishwa, baharini, pwani unafundishwa. Mimi ninamwambia kipenzi chetu Sheikh Muhammad bin Hashim bin Muhammad Ar-Riyami, hawa Mariami Ushangani kule majumba chungu zima alikuwa yao wao. Namwambia ya captain, kwa nini napenda kutembea Unguja? Na captain naambia vile vichochoro nikatembea. Nakumbuka kichochoro hichi si chekeshi, si mambo ya kuchekesha. Kichochoro hichi nilipigwa kofi, nilifanyia utovu wangu nikapigwa kofi, nikatulia. Ilmu si ilmu, ilmu. Nimepata msikiti fulani kwa Bakafiri nafundishwa, kwa Malimbeka mmejua unakwenda ofisi ya panya kule hospital nafundishwa, msikiti wa Bitu Juma unafundishwa, msikiti wa Ofu unafundishwa, Ruto unafundishwa, Babu unafundishwa, popote pale shamba mjini.
Unguja nzima ile, Unguja na Pemba, watoto wadogo walikuwa hawajui, zimejulikana duniani kwa sababu ya heshima na adab kabla ya ilmu. Kwa hivyo umri wetu sisi huu ni madrasa. Leo unamkuta mwanamme, zimebakia dakika kalila, unamkuta mwanamme kashafika miaka 50, anataamal na mke wake, ana deal na mke wake, au sio? Anaishi na mke wake kama alivyomuoa alivyokuwa na age ya miaka 20. Hatutoi jina hapa, lakini mtu mfano anamwita jina mke wake alipokuwa miaka 20, anamwita kwa jina, lakini kwa masauti Ajo! Basi wewe leo mpaka miaka 50 bado hujasoma tu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Kwanza wewe ninakupa hizi nasiha, wasione watu ninatoa nasiha kwenu nyinyi. Muhadhir yajipe nasiha, na yule anosikia aseme mimi ninaambiwa. Basi leo ushafika kizee, bado tu unamtukana mke wako mbele za watoto wake, mbele za watoto wenu, hana kheri, kila saa mkali wewe. Kitu gani kimekuwa? Unataka kuwa Hitler? Kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana smile all the time. Sayyida Aisha radhiyallahu anha anasema, nani huyu? Siddiqa binti Siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli. Kalelewa wapi huyu? Kalelewa kwenye nyumba Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, kipenzi cha Allah na kipenzi cha Rasul. Anakuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia Rasul, anaambia leo malaika wamevaa nguo sasa na nguo ya Sayyidina Abu Bakar. Allahu akbar, radhiyallahu anhum jamia. Basi mwenyewe anasema Sayyida Aisha, hadithi anasema mwenyewe, anasema wallahi thumma wallahi thumma wallahi ma raaitu rasul sallallahu alaihi wasallam ila watabassam, sijamuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ana smile. Basi leo mpaka tunafika miaka 50, wakali kwa wake zetu, wakali kwa watoto, wakali kwa ndugu, la na wanawake vile vile. Mimi daima ninapojipa nasiha mimi, iwe mke na mume, usiku na mchana, joto na mvua, hakuna kuelemewa mtu mmoja tu. Wako wanaume waliokuwa la haula wala quwwata illa billah, na wako wanawake la haula wala quwwata illa billah. Ndio kule Arabuni unaambiwa halla halla barra udakhil ya'lamuhu Allah. Nje utamuona wewe mwanamume, Allahu akbar, hakuna shekhi kama yeye, kabwa jiwe anaona kama pamba yeye, lakini uko ndani kabla hajaingia, basi watoto abui kaja abui, na wengine vile vile mama mama anawaka mbele za watoto, mama anaripua tu mabomu, mume hana personality, hana hishma, hana kama huku Europa. Nisameheni, nazungumza kwa hishma na adab. Kichwa changu hichi kiti chenu, nazungumza kwa watu wa Europe kadhia, nazungumza kwa hishma na adab. Leo mtoto wa kike kenda kuolewa Zanzibar au Pemba au popote pale, anafikishwa hapa. Nazungumza kwa hishma na adab, kwa sababu sitaki sifa za binadamu. Hizi kadhia tunamwomba Allah aziondoshe, amin. Wewe mtoto wa kike umeletwa hapa Europe, nchi yoyote ikawa Sweden, Belgium, Europe, unafika hapa ushapata nyumba na kila kitu, mume wako hana thamani tena, unamkick, unageuka English, unageuka Mwingereza we. La haula wala quwwata illa billah. Kheri gani ulizokuwa nazo mtoto wangu? Na kupendeni, kwa sababu sitegemei sifa kwenu nyinyi, nategemea sifa kwa Allah. Tuzijenge nyumba zetu. Umetoka Pemba, umetoka Unguja, umetoka Dar es Salaam, yote umeyasahau malezi uliolelewa na wazee wetu. Wazee wako ni wazee wangu. Unafika hapa leo unakwenda kumkick mumeo, wewe ndio unapiga telefoni kuwapigia mapolisi. Mimi sijui English, lakini nitasema style zao, this man take him out. Kitu gani? Mimi mnaniona nyote nyinyi, sikai kuchekesha hapa. Wao wamecheka, wamependa, lakini wallahi nasema kwenye moyo wangu haya, wewe mtoto wa kike unamfukuza mumeo.
Ikawa humtaki, basi omba talaka. Usikae kumwendesha mbio mumeo, usikae kumuadhibu mumeo, utaulizwa yaumul qiyama. Usende ukafanya zina na wanaume ukawafanyia khiana mumeo, humtaki, mwambie mume wangu basi ushafika wakati, maa salama. Na wewe mwanamume vile vile usimuadhibu mwanamke, ikawa usiku na mchana unamuadhibu mtoto wa watu, kamwacha mama yake na baba yake, kaiacha familia yake Unguja au Pemba au popote pale. Adham nani? Mama na baba kawaacha, anakuja kulala na wewe mtoto wa kiume. Wewe leo mke wako kakuachilia kila kitu, nazungumza kwa heshima na adab, kila kitu anakupa, lakini huna maana, unakwenda kufanya khiana nje, unakwenda na wanawake wengine au unafanya mambo yote balaa. La tutubuni taubatan nasuha. Nimebakiwa na dakika 10, hii message imefika, inshallah tunarukia message nyingine. Message nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tumekuja Ulaya. Kwanza tulokuja Ulaya na tulokoko duniani. Kwanza tulokoko sote duniani. Tunapoona watu wanafanya maasi, mimi mzee wenu nakupendeni, najipa nasiha mimi na nyinyi. Tukaona watu wanafanya maasi, haina haja kukaa kuzungumza, tuiache tabia. Tizama yule mzungu mshenzi yule anavuta bangi, yule analewa, tizama, umeona hata mahijabu hawapo hana. Tena kuna watu wengine wana madevu wanasema maneno kama hayo, wanatoa mihadharat. Nisameheni, nazungumza kwa heshima na adab. Rasul hajatufundisha hivyo, wala Qur'an hajatufundisha hivyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif akapigwa na watu mawe, katukanwa, akatemewa mate. Anamwambia nini Allah? Bali wamekuja malaika wawili. Anamwambia Mtume Muhammad sasa, tuchukue haya majabali tuwapige hawa. Akawa analia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Allah, ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tukae tuwaombeeni madua hawa watu, tusikae sisi kuwalani washenzi wa Uingereza, washenzi hawa wamekuja wao ndo sababu sasa hivi wamenipa nyumba hii. Allah ndo alonipa. Wasije watu wakasema duniani Khalfan Al-Adawi kaja tuambia Wamarekani wametupa nyumba na Uingereza. Allah ndo alotupa, lakini sababu hawa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Hajasema man la yashkuru arab wala ulama. Alokuwa mtu hamshukuru binadamu mwenzake, basi hajamshukuru Allah. Basi hawa watu wametupokea kwenye nchi zao, basi hata madua hatuwaombei dua. Yaka tuwaombeeni madua waingie kwenye Uislamu, tuwaombeeni madua waache maasi. Sisi tujiombee madua tuache maasi. Sikae kutisha hapa, tukae tuombe madua. Tulikuwa Mexico kabla miezi 5-6 kwa dawa. Tumekwenda Mexico, tukaja hapa Uingereza, tumekwenda Turkia. Basi tulipofika kule Mexico, wako watu wanaitwa misikitini, wanaume na wanawake, si Waislamu, wanawake wanavishwa hijab. Basi mimi nikawaambia wale wa Mexico walikuwa shaingia kwenye Uislamu, walikuwa washakuwa kudama, watu muda mrefu yani washaingia kwenye Uislamu. Naambia sisi tunasikia siku zote kwamba nyinyi mafia, lakini naona mambo mzuri. Akasema hata na sisi vile vile tunasikia kwenye social media nyie Waarabu nyote irhabiyin,
Terrorist.
Ma terrorist,
Magaidi.
Magaidi. Saraha ile neno la Kiswahili ndio kwa mara mwanzo nasikia, lakini yalla tunakwenda kwa sababu gani watu wanaweza kustajabu. Aliotoka age yangu mimi Unguja yalikuwa hakuna ya mambo, kwa hivyo tulikuwa hatuyajui ya majina, au sivyo? Kuna mtu aliotoka Unguja time hizo, Unguja time hizo tulikuwa tunajua majina, hatujui. Hata Sheikh Rashid kipenzi chetu hajui, kajua sasa hivi kwa sababu imekuja maradhi, kwa hivyo imevumbuliwa ya majina. Basi wanatuambia wale wa Mexico, kama mlivyokuwa mnasikia sisi mafia, na sisi tulikuwa tunasikia nyie materrorist irhabiyin, kwa Kiarabu mairhab. Hizi zote social media. Anasema wanokuja hapa kwa sababu ya bangi, ulevi, uhuni, Watatembea 2 o'clock night. Kwa hivyo watu wote mashetani kama wao wanajua kumbe hawa mashetani wenzetu. Kwa hivyo ama tuwavunje ama tuwafanye vote, ama waliokuwa binadamu hawatembei 2 o'clock night, wanatembea, hawatembei. Kwa hivyo meseji hii kila, kwa nini nikasema hivi? Mfano hata wacha wazungu, hizi famili zetu ikawa za Kiswahili za popote pale, unamuona we mtoto wa mwenzako au jirani yako au yote yule, tizama yule, umeona kazi yake bangi tu, kazi yake ulevi tu. Umeona yule mwanamke hata hijabu hana. Sasa wale watu ni wasema wanatusikia, hawatusikii. Tumwambie mwenye kutusikia, mwenye kutusikia Samii Allah, tumwelezee yeye, ya Allah, wahidi watoto wa ndugu zangu, wahidi majirani zangu. Yeye ndo kashakwambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Tumekaa sisi kama mchezaji wa mpira sasa hivi, kwa anapocheza mpira, mfano Liverpool, mimi si mpendaji wa timu ayan, naipenda Liverpool. Kwa nini? Hadi kurekodiwa Mohamed Salah kabla miaka 5 nimekwenda da'wa ila Allah Egypt. Allah tupe ikhlas, sijakaa hapa kuzungumza nchi ngapi nimekwenda. Tumekwenda siku 40 maporini huko Egypt. Basi maulama waliokuwa kule wanasema huyu mtoto Mohamed Salah ana heshima na adab. Kajenga hospitali, sina hakika 4 au 5 kitu kama hivi. Kajenga hospitali pamoja na yale mambo ya ndani yale. Nini? Vyombo vya ndani ya hospitali, mashine zile, furniture, kila kitu. Kajenga misikiti, anachimba visima. Tunampenda hatupendi mtu kama huyu? Tunampenda. Kwa hivyo leo akawa anashinda, anapata pesa nyingi, atakwenda kufanya vile vitu. Wasiseme watu sasa hivi katolewa kipande hichi, umeona anashaja mpira. Kwa sababu kuna watu hii kanzu nyeupe hii, basi kinukta kiduyu kiko hapa cheusi, wallahi weupe wote hauoni huu. Manake kakaa kama na dorubini mtizama, kiko wapi chikinusu? La nini au watatoa kile kipande hakijulikani nyuma kimesemwa nini wala mbele kimesemwa, kinatolewa kile tu, wataulizwa yaumul qiyama. Nukta ya tatu ya mwisho, sasa hivi baki dakika 3 hizi tunajipa sisi mashekh, tunaitwa mashekh. Mimi siitwi shekh, mimi naitwa mzee, mzee Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Lakini najipa nasiha mimi na mashekhe duniani, nisameheni, tusikae kwenye hizi membar misikitini tukakaa kazi yetu kuchekesha watu tu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya hivyo, wala Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali. Inaitwa nini ile maharajani, sijui ile wanafanya comedy.
Festival.
Ewa, kama hivyo mnavyosikia ni Ewa, kwa sababu siwezi kulisema, naona bora nimpe mic yeye.
Festival.
Si aibu hii mushkil tuliokuwa nao kuona haya, siwezi kulisema hili neno na inarekodiwa. Nikae mimi nihangaike, bora nimpe Sheikh Rashid aliseme kwa vizuri watu wafahamu, imekwisha. Tusikae sisi tukakaa kazi yetu baada ya kutoa muhadhara tukakaa. Naam, mtu umesema jambo, lile jambo wale watu limewachekesha, fala bas, lakini hal shekhe kakusudia? Hajakusudia. Kwa hivyo hii risala wako watoto wetu, nasema kwa heshima na adab, wanokwenda pahala toka mwanzo anafanya comedy mpaka mwisho. Pale umepelekwa kwenda kutoa muhadhara, nini kasema Allah na Rasul, nini umesema nasi salihin, ili watu warejee kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Nukta ya pili, msameheni na kupendeni bila kiasi. Najua watu wakati mwingine wanapoona message kama hii itakwenda kupelekwa kwenye chumba cha operation. Kama mgonjwa anapopelekwa kwenye operation inabidi apasuliwe, atolewe ini, atolewe figo, tena zitatafutwa figo gani atiwe. Kwa hivyo unaweza muhadhara wako ikatolewa nukat. Siku hizi imetokea model kama hizo. Hivi ndugu zangu, nakwambieni tena, mimi vile vile sikai kujisifu, na umri wangu miaka 64 umeshakwisha, na muomba Allah tupe husnul khatima. Tusikae kutukanana kwenye manabir. Wewe ndugu yangu unokaa Ukawatoa hawa motoni, ukawatia hawa peponi, ukawatoa hawa peponi, ukawatia hawa motoni. Hawa usisali nyuma yao, usisali nini. Na itasemwa hii ndo kasema shekhe fulani, hii kasema shekhe fulani. Shekhe wote duniani, hichi hapa kichwa ninavua kiti chao, na huu moyo wangu vitanda vyao, wote tunasema Allah yarhamuhum jamia, ulama wa Islam na masahaba radhiyallahu anhum jamia. Lakini twende mwendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hajasema hata siku moja fulani anafanya hivi na fulani anafanya hivi. Anasema kaumu inafanya hivi, kaumu inafanya hivi. Leo mtu unataka wewe, mfano unauona wewe una haki, wewe unaiona wewe una haki, unaanza kumwita yule mtu toka sasa hivi kichwa cha basi, kichwa cha muembe, dudu. Kweli sasa hivi yule mtu atakusikiliza? Tabu sana kusikiliza. Allah anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana. Baadhi ya maulama wanasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma, nini maana yake? Uwalete watu kwenye njia ya Allah kwa hikma. Hapa hikma umesema body language yako ili ya kuzungumza. Walmau'izati alhasana, maneno yaliokuwa mazuri. Wewe toka sasa hivi unamwita mtu kichwa cha embe, kichwa cha kapo, sijui nani, unataja majina yaliyokuwa hajulikani mwanzo, hajulikani mwisho. Leo watu watakusikiliza? Ikisha sema unavyoamini wewe, mimi akida yangu naamini hivi na hivi na hivi, na jazakallahu khair hawa watu wanaoamini hivi, lakini mimi naamini hivi. Imekwisha. Kwani hawajakama ulama zamani wakawa baba mmoja mama mmoja? Mimi sasa hivi narekodiwa, nakumbuka Zanzibar, wazee wetu waliokuwa baba mmoja mama mmoja, madaris zote, basi wanakaa, naam, wanakaa pamoja. Mimi sasa hivi inarekodiwa, babu yake mama yangu mimi alikuwa mufti zama ya Sultan Khalifa bin Harb al-Busaidi. Hii inarekodiwa sasa hivi, na yeye ndio alomwambia Sultan kwamba sasa hivi mimi mufti hapa, muweke na mwingine min madhhabi Shafi'ia na muweke Pemba min madhhabi al-Ahnaf. Ndugu zetu wa Kibulushi wakae kwa mmoja alim min al-ulama Pemba, na pale wakakuwa wote baba mmoja mama mmoja. Jili linapokuja tu sisi, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi Allah yarhamu, na masheikh waliokuwa Mkunazini wanatoka mguu mosi mguu pili, wanakaa wote maulama kwa pamoja. Mfano kusali, tusali kwa kofia au bila kofia, basi wengine watasema mimi rai yangu lazima avae kofia. Mmoja mfano, mmoja atasema anaweza akavaa, anaweza asivae. Mmoja anasema fala bas, basi atasemwa maulama wamesema hivi na hivi na hivi, is up to you. Najua sasa hivi nishaambiwa na inakuja kusemwa kwa maisha kwa wakati ziada. Shabani ndio ukasikia mzee dawa, nishaona mimi nimezidisha dakika 3. Ala kul hal, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusameh, atukubalie amali zetu, na bado wakati wa dua wataamua nani wa kusoma madua, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mihadhara yote hii tuliotoa tunajitolea sisi kwanza tunakuja kutoka Oman, thumma wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin. Na jambo kubwa hilo nalizungumza, tuacheni maasi, tutapata raha duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikawa nimekosea kitu chochote, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe, na ikawa tumepata basi hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa fina, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.